Baadhi ya madereva wa malori ya uchukuzi katika timbo la Kaguma, kaunti ya Meru, wametisha kuongeza ada za kusafirisha mizigo kufuatia kupunguzwa kwa uzani wa mizigo ya malori hayo yanayokubaliwa kusafirisha kuambatana na kanuni za halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu hapa nchini KENHA. Wamiliki wa malori ya uchukuzi na wafanyikazi katika matimbo ya mawe wamewasihi wateja wao kuwa wavumilivu, huku halmashauri ya KENHA ikiahidi kuweka maafisa wake katika vituo mbalimbali kutekeleza agizo hilo. Taarifa kamili hii hapa.
Kabla before walete mchanga.
Malori ya uzani tofauti yakipakiwa mawe kwa tasnia ya ujenzi hapa nchini. Lakini wajenzi sasa wanakabiliwa na uwezekano wa kulipa zaidi kwa mawe hayo iwapo fununu za wenye magari ya kusafirisha mawe zitabainika kuwa kweli.
KENHA wametufinyilia sana, hatuwezi beba zaidi ya kipimo yenye wanachokihitaji. Tunaomba tu tuzikizane pamoja zote.
Prices zetu kutoka leo, kutoka hii mkutano tukimaliza saa hii, mchanga FSL mchanga itakuwa ni 20,000 Kaguma, Nkubu, Meru Town within hapa municipality itakuwa ni 20,000 FSL. Mguu 10 ambaye ni hii Chakman hii tipa ni 40,000.
Wenye malori hayo wanasema wako tayari kutekeleza kanuni mpya za halmashauri ya ujenzi wa barabara kuu KENHA, huku halmashauri hiyo ikisema inachukua hatua hiyo kuzuia uharibifu wa barabara kutokana na usafirishaji mizigo inayozidi uzani ulioidhinishwa.
Pale tutakuwa tumeweka mtu wetu ambaye tutakuwa tunamlipa mwisho wa mwezi na kumsimamia all allowances. Ahesabu aone kweli hiyo gari imebeba 600. The same as mguu 10, ile mawe nayo inafaa kubeba ile kiwango inafaa kubeba. Ikiwa imepitisha kutoka pale, tuko na namba ya watu wa Wembridge. Sisi wenyewe hiyo gari tutaishika, tutaandamana mpaka police station, tuita watu wa Wembridge ikanyange, ilipe ile excess itakuwa imebeba.
Kwa sasa lori linalobeba mzigo wa uzani ziada wa tani 20 linafaa kutozwa faini ya shilingi milioni 5.6, huku lile linalozidisha uzani kwa tani 31.5 linafaa kutozwa faini ya shilingi milioni 49.9 kuambatana na kanuni za uzani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.